Na rastiboni wa taifa wengi wakimfahamu kwa jina la Dogo Paten amewafanya watu wakose ugali wao kuanzia hivi sasa. Kama utakuwa upo karibu sana na mitandao ya kijamii, nadhani utakuwa umekutana na video ama moja ya interview ambayo Dogo Paten alikuwa ameifanya pale Mjini FM, na moja ya maswali ambayo alikuwa amemuuliza ni kuhusu mambo ya elimu. Dogo akakataa kabisa, akasema bana, sihitaji kuweza kuongelea kuhusu mambo ya elimu, mimi nataka tuongelee kuhusu mziki kwa sababu sio kila kitu basi ni kizuri sana kuweza kukizungumzia, kwa sababu mimi sikubali sana mambo ya elimu. Kwa hiyo nadhani upande wa elimu tungeuacha kidogo, tukaongelea kuhusu music. E bana, wale waandishi wa habari wakajia upepo na kuanza kumshambulia Dogo kwa sababu hauna Krismasi hata sita. Maneno yalikuwa mengi kwelikweli kwa namna ambavyo walikuwa wanamwataki yule Dogo, lakini akastay kama akatulia na mambo yote yakaweza kufanikiwa. Wale wengine waandishi wawili wakaenda kususa kabisa ile interview, lakini yule mmoja ambaye alikuwa ni leader kwenye kipindi siku ile, basi akaweza kuhakikisha mpaka kipindi kinatamatika na Dogo akaweza kuondoka. Sasa walimwengu na Watanzania walipoenda kuiona akasema, nyinyi mnamuonea huyu Dogo kwa sababu mnamuona ni mtoto mdogo. Dogo Paten hivi sasa yuko form 4, huu ndo mwaka wake wa mwisho bana. Kwa hiyo anaweza vipi kusustain ile elimu na taaluma na mambo ya mziki, hiyo ni juu yake mwenyewe. Sasa kupitia ile habari, kwa sababu iliwainua hisia za watu wengi sana, waandishi wa habari, ma celebrity na wengine wengi, kwa sababu kuna jamaa mmoja aliripoti kabisa akasema, ndio maana anasema wasanii wa Singeli mnahitajika kuweza kusoma kwa sababu wengi wenu inavyoonyesha kama taaluma haiko vizuri sana. Kile kitu bana, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeamua kuja hadharani kupitia bodi ya ithibati ya waandishi wa habari, yani Journalist Accreditation Board. Taarifa kwa vyombo vya habari ikaenda kuripotiwa kwamba ukiukwaji wa sheria na maadili ya taaluma ya habari uliofanywa na watangazaji wa kituo cha redio cha Mjini FM Dar es Salaam Julai 18 mwaka 2025. Bodi ya ithibati ya waandishi wa habari yaani JAB ni chombo kilichoundwa kwa mujibu wa kifungu cha 11 cha sheria ya huduma za habari sura ya 229 toleo la 2023, ikiwa na majukumu la kutoa ithibati na vitambulisho kwa waandishi wa habari na kuhakikisha kuwa wanazingatia maadili, kanuni na viwango vya taaluma ya habari. Katika kutekeleza wajibu huo, bodi inafuatilia kwa ukaribu mwenendo wa waandishi wa habari nchini ili kuhakikisha taaluma hii nyeti inatekelezwa kwa uadilifu, weledi na kwa heshima sheria za nchi, utu na haki za kibinadamu. Mnamo tarehe 16 Julai 2025 kilirushwa kipindi mubashara cha redio kiitwacho Genge la Gentalk kilichokuwa kinatangazwa na Deodat William, Musa Crispin Mgenge na Perfect Crispin na Idi Bakari Idi, na kilihusisha mahojiano na mgeni katika kipindi hicho aitwaye Dogo Paten, msanii wa muziki wa Singeli. Kufuatia maudhui yaliyotangazwa katika kipindi hicho, bodi ilibaini hoja zilizohitaji uchambuzi wa kina kuhusu uzingatiaji wa sheria na maadili ya taaluma ya habari. Hivyo bodi iliwatumia wito wa mahojiano watangazaji husika na mahojiano yamefanyika tarehe 18 Julai 2025 kwa lengo la kupata ufafanuzi zaidi. Baada ya kufanya mahojiano na tathmini ya kitaaluma kuhusu maudhui ya kipindi hicho, bodi imebaini kuwa watangazaji hao hawajasajiliwa na kupewa ithibati na bodi, hivyo wanafanya kazi za kihabari na kinyume cha 19 cha sheria za huduma ya habari sura 229 toleo la 2023. Cha pili, watangazaji hao walikiuka haki ya faragha na kutweza utu wa mhojiwa kwa kumlazimisha kutoa taarifa binafsi bila ridhaa yake kinyume na kanuni ya 11 kifungu cha kwanza e ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, yani maudhui ya utangazaji ya redio na television mwaka 2018 kama zilivyofanyiwa marekebisho. Na kosa la mwisho ambalo watangazaji walikuwa wamekutana nalo ni kwamba watangazaji hao walitumia lugha ya kumshushia hadhi mhojiwa kinyume na kanuni ya 11 kifungu cha kwanza F ya kanuni ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa redio na television mwaka 2018. Kanuni zilifanyiwa marekebisho na kanuni ya 16 kifungu cha kwanza ikisomwa pamoja na jedwali la 3 aya ya pili b ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya mtandaoni mwaka 2020. Kutokana na ukiukwaji huo mkubwa wa kisheria na maadili ya taaluma ya habari, Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari imewapiga marufuku watangazaji tajwa hapo juu kujihusisha na masuala ya kihabari kuanzia tarehe 18 Julai 2025 mpaka hapo watakapotimiza matakwa ya sheria, ikiwa ni pamoja na kuwa na sifa za kielimu na kuzingatia maadili ya taaluma ya habari. Bodi inatoa onyo kali kwa watu wote wanaofanya kazi za kihabari kuhakikisha kuwa wanazingatia matakwa ya kisheria, kwa sababu taaluma ya habari ni mhimili muhimu wa utawala bora unaotegemea ukweli, uadilifu na heshima kwa utu na binadamu. Aidha, wamiliki wa vyombo vya habari wanakumbushwa kuhakikisha kuwa watu wanafanya kazi za kihabari katika vyombo vyao ni wale wanaosajiliwa na kupewa ithibati na Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari. Ebana, ugali watu umeingia mchanga. Sasa hivi wale vijana wamezoka pembeni kwa sababu tu ya ile kauli na maneno ambayo walikuwa wamemtolea na kufanya kazi kinyume cha sheria ya uandishi wa habari, kama ambavyo nimeenda kusomea hiyo taarifa ambayo imetolewa na Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari.